Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Happy new week to you wherever you are. Tunashukuru Mungu ametulinda, weekend imekuwa safi na hivi basi tumeanza wiki nyingine. Tunasema ni wiki mpya ambayo Bwana ameifanya, na hivyo basi tumpa sifa zote na utukufu, maana ni yeye tu ambaye ametutendea. Karibu pate kuendeleza zaidi kuanzia juma lijalo. Sikujua takaa katika kitabu hiki cha Danieli kwa muda huu wote, lakini basi nashukuru Mungu wakati napoendelea kusoma tu nasikia Mungu akinipa ufunuo zaidi, mambo zaidi ya kusemezana nawe, na kwa sababu huwa nafika mahali, do you know there are things that wakati mwingine na huwa na wahimiza na nikienda kwa gari wakati napo labda wakati mwingine nakuja hapa asubuhi naamua kusikiza. Wakati mwingine naamua sikizi kitu, naamua kusikiza, na unapata nasikiza hata mwenyewe nasikia kubarikiwa, naanza kusema amen, na ni mimi pale. Kwa hivyo utapata kwamba vitu zingine hapa si kwamba najua zaidi, ni Mungu anayenisaidia, na wakati huo pia napata hata mimi nanenewa. Kwa hivyo karibu tunenewe sote kwa pamoja, maana mimi ni part of pia wale ambao ni watazamaji. Kwa hivyo karibu tunene kwa pamoja na Mungu azidi kutenda wema. Mungu nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana tusaidie, tuwezeshe tupate kuelewa, tupate ufunuo ambao umekusudia tokana na neno hili, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu atupe uwezo wa kupata katika wepesi ambao amekusudia kwa jina la Yesu. Amen. Naam. Kazi juma lililopita tumekuwa tukiangazia Danieli. Of course nilikuwa nimesonga kidogo, nilianzia pale mwanzo sura 6 mwanzo pale, alafu tukavuka mpaka mistari ya mwisho mwisho pale ya sura 6. Niruhusu basi kwa sasa, nilifikiria nitavuka tu siku moja, lakini nikavuka na nikakwama kule. Alafu sasa nimerejea, ni Monday tena, tumerejea pale tulianzia sura yake ya 6. Ngaje tulianzia mstari wa kwanza, leo basi niruhusu tutaenda mstari wa 5 hadi wa 9. Naam. Kwa hivyo na kama basi hujakuwa pamoja nasi juma lililopita, kuna mengi umeyamiss, please nakuomba hivi. Enenda tu pale kwa simu yako, enenda pale kwenye gadget yako, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Number 1, kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukisha click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya kusign in na Gmail account yako, kuna alama ya kengele hapa, notification bell. Ukifanya hayo mambo matatu yatakusaidia kwamba hutabaki nyuma. Number 1, click neno subscribe. Kisha click neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, just in case uambie sign in, na usipoambia uko sawa. Then click notification bell ambayo iko hapa kando, then hapo you are done. Lakini basi kwa kuweza kusemezana nami ama kusupport pia hii channel, ni vema na kuomba kwamba copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, utakuwa unanisupport pale, tuzidi kuhubiria wengi. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Niruhusu nisikwame hapo sana, lakini kwa yeyote yule, ukienda tu kwenye mtandao tafuta Victor Mandala Himizo, kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo bila shaka, ama kwenye Facebook itakusemezana nami pale ni MC Victor Mandala. Kwa hivyo tuzidi kusemezana pale, niko mpaka kwenye Instagram, MC Victor Mandala, niko mpaka kwenye TikTok. Kwa hivyo unaweza nipata pale na Mungu akutende wema. Naam, hiyo ilikuwa tu ni commercial break. Niruhusu basi tuendelee pale kwa pamoja kwenye neno hili, kitabu cha Danieli sura yake ya 6, tumesoma leo mstari wa 5 hadi wa 9, verse 5 to verse 9 katika kitabu hiki asubuhi ya leo. Naam, Biblia inasema vipi? Biblia inasema kwamba ndipo, naam, kwenye mstari huu naangalia sana ndio tuenende vizuri. Ndipo wakapatana hivi, hatutapata kisingizio chochote cha kumshtaki Danieli, isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Mungu wake. Mstari wa 6, basi hao wakuu na maliwali kwa pamoja wakamwendea mfalme na kumwambia, uishi, uishi e mfalme Dario, sisi wakuu uliotuweka wasimamizi, waliwali, washauri wa wakuu wa mikoa, sote tumepatana kuwa inafaa e mfalme utoe amri ya kuhakikisha inafuatwa kikamilifu. Amuru kwamba kwa muda wa siku 30 kusiwe na mtu yeyote atakaye ruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yoyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, ewe mfalme. Mtu yeyote atakayevunja sheria hii na atupwe katika pango la simba. Hivyo e mfalme Dario, utoe amri hiyo na kuitia hati sahihi yako ili isibadilishwe, nayo itakuwa sheria ya Wamedi na Waperesi, sheria ambayo haitabadilishwa. Hivyo mfalme Dario akaitia sahihi hati ya sheria hiyo. Nusu tu nifike pale. Naam. Ni watu ambao wameenda pale, waliwali wamejipanga, Wakaenda pale wakaanza kumtafutia Danieli makosa. Nia yao ilikuwa ni kumwangamiza Danieli. Nia yao ilikuwa ni kummaliza Danieli. Kwa hiyo basi wamefika mahala ambapo wanamtafutia makosa, wanamtafutia maneno ili apatikane katika hali ambayo kidogo haizijitoa. Kwa hivyo wanamtafutia makosa. Na katika kule kumtafutia makosa, wanasema kwamba hatuwezi pata kosa lolote kwingine, hapo ndio tumeanzia, ila tu kwa Mungu wake, sheria ambayo inahusu kuabudu Mungu wake. Na ndiposa basi wakaenda wakachonga vizuri na wakapelekea mfalme. Ni watu ambao wanaenda kumshauri mfalme, ni watu ambao mfalme anawalipa kaa pamoja nao wakati mwingine wamshauri, wamwelekeze, wajue. Unajua ni viongozi. Napofika mahali, kwa mfano, niko na kampuni. Nikiwa na kampuni nichague heads of department, watu ambao ni viongozi. Napowachagua pale, nachagua ili waniwakilishe. Na wachagua ili wakiona chochote ambacho kiko sawa, labda ambacho nakifanya ama kinafanywa katika kampuni, waje wanishauri, waniambie, unaona hii njia tunapitia, tunafikiria si nzuri, wacha tupitie njia hii. Hii tukiifuata kuna uwezekano kampuni itasafa. So kuna nimeweka pale ili waniwakilishe. Kwa hivyo mfalme ameweka hao maliwali na kadhalika ili wamwakilishe, ili kwa jambo lolote wampe ushauri, wamwambie hapo na maana huwezi kuwa kila mahali. Rais anafika mahali anapochagua mawaziri, waziri wa fedha, waziri wa kilimo, waziri wa usalama, waziri, anapowachagua anawachagua ili wamwakilishe, maana rais hawezi fanya kila kitu peke yake. Kwa hivyo napoangalia katika story hii ni kwamba ni watu ambao mfalme ameweka pale, anawalipa wamsaidie. Lakini ni vema uwe makini, maana walifika mahali kwa sababu ya tamaa zao na mawazo yao, whatever they wanted to achieve, their own interests, wakaenda wakafikiria, wakaenda kwa mfalme wakamshauri. Na walipomshauri wakamwambia, na ujue ndio ujue kabisa wako crafty, walimshauri alafu akamwambia fanya hivi, weka saini yako, tia muhuri kabisa, ndio mtu asibadilishe hiyo sheria. Kwa nini basi msuri? Unajua kama kiongozi nafikiria, kuna sometimes kuna vitu ambavyo ni changes ambazo zinahitajika kighafla, na hizo changes kama zinahitajika kighafla inamaanisha hivi, inamaanisha kwamba nahitaji nijue kama tunafaa tufanye hizi changes ambazo ni mara ya kwanza haijaifanyika, nahitaji nijue will it work, kwa sababu not always everything will work. As a leader you should know that you know kwamba si kila kitu kitafaulu from the word go. Mfano tu, rais wetu alifika mahali ameweka pale finance bill. Finance bill imeleta kasheshe mpaka vurugu ikatokea, na baada ya kutokea rais amesema kweli, not everything as a leader will work. Sometimes it does not work and inabidi rudi kwa table uweze kupanga panga mambo upya. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba wamefika mahali wameingiza mfalme box, alafu wamemwambia weka muhuri. Unajua ukiweka muhuri kama mfalme ni sheria. Unajua kuna vitu ambavyo rais sasa hivi akisema na aseme ni kama sheria. Ilitangazwa tu ikasema majeshi sasa wamechukua hatua zifaazo kuhakikisha majeshi wametoka kwenye kambi wamekuja. Kuanzia 1981 huko nyuma majeshi hawajaitoka kambini kuja kwa streets zetu, kuja kama amevalia jeshi na kadhalika, kuja unless ni siku ya sherehe, sijui tunaona tu siku ya sherehe, ama ameenda kupigana vita katika nchi jirani na ama kwa mipaka yetu hivyo, lakini kutokea hivi tu. Lakini wakati ilifanyika na yule ambaye ni mwakilishi wa rais ambaye ni waziri akahusika huko, waliongea, walikaa kikao, wakapitisha, wakajua sheria inahitaji hivi na hivi, na wakaitangaza. Walipoitangaza ikakuwa sheria. Kuna mtu alienda mahakamani, mahakama ikamwambia chenye afaa tufanye iko sawa tu, chenye afaa tufanye watueleze wamekuja kufanya nini na kwa muda upi. Yani kwa sababu washatamka na ni sheria. Waziri akiongea unasikia serikali leo imetangaza kuwa serikali nani? Sio rais tu, serikali. Serikali, huyo waziri ametangaza kwa niaba ya rais. Kwa hivyo inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo napoangalia watu ambao wamekuwa appointed kwa niaba ya huyu mfalme, alafu anafika mahali wanaenda wakapanga njama. Wakapanga njama, wakapanga njama, ikaiva, then wakaenda kwa mfalme na wakamwambia haraka haraka sign. Mfalme naye akaingizwa box akasign. Na nikawa nahisi kuambia hivi, sio kila ushauri unaopewa unastahili kufuata. Chunga sana, especially kama kiongozi, chunga sana shauri ambazo unapewa. Wengine watakupa ushauri na their own personal interests. They want to achieve something. So watakupa ushauri wakitaka kuachieve kitu. Kwa hivyo unapokuwa kiongozi ni vyema uwe makini sana shauri zote ambazo unafanya, ndipo sasa uwe na hekima ya hali ya juu, umtafute Mungu akusaidie, kwa sababu not all advices are meant for you. Some of them have their personal interest za watu. Kwa hivyo chunga sana, unaweza ukafanya uamuzi mbaya, unaweza ukajipata kwenye soup pahali pabaya. Rais akishauriwa vibaya na achukue hatua, itamuingiza motoni. Naibu rais alifika mahali amesema kwamba rais alikuwa misadvised about the finance bill na kadhalika. I don't know. Rais hajajitokeza labda kujibu hilo, lakini basi akiadvisiwa vibaya na afuate, itakuwa ni yeye, hawatakumbuka yule alimadvise. Kwa hivyo nawe pia unayenisikiliza, kuwa makini sana. Don't just follow any instructions. Oh. Si kila mmoja. Unajua unaponunua gari, ukinunua gari for the first time, kila mtu ambaye ana gari atakuwa mwalimu kwako. Mkikutana anakuambia wanafanyanga hivi, wanafanyanga hivi. Yaani umenunua, tuseme kwa kampuni, wewe umenunua gari na kuna watu wengine watano wako na magari. Do you know how watu watano watakuwa washauri wako pasipo malipo? Wanaweza kuambia gari inakuanga hivi gari. Kila mmoja na ushauri wake. Lakini si kila ushauri unahitaji kuchukua. Not every advice unahitaji kuchukua. Zingine ziko na personal interest ambazo huenda zikakuangusha zaidi. Kwa hivyo napoendelea pale, naangalia, napata inaweza kuwa labda kwa uongozi. Nasema Victor, mimi si kiongozi. Shauri zote. Mama anapopata mtoto firstborn wake, wamama wengine wote wenye wanamjua wanakuwa washauri wake. Wanamwambia utanyonyesha hivi, wanamwambia unalea mtoto hivi, yafaa ukule chakula hiki ndio maziwa ikuwe nyingi, yafaa ufanye hivi. Mashauri yanakuwa 1001. Thank God siku hizi kuna mtandao, unaweza ukagoogle ukajua lipi, na hata mtandao wenyewe iko na mashauri mengi, walimu wanakuwa wengi. Si kila ushauri unahitaji kuchukua, sio kila ushauri is meant for you. Zingine chunga sana. Naam, vile vile pia kufikia kwa swala la relationship, unajiingiza kwa uhusiano, watu watakupa shauri. Kuna mtu anafika mahali anakuambia, kuna wakati mmoja nilipata mmoja anatuma pale swali, anasema ati fanya hivi, uko kwenye uchumba, mmekaa muda gani? Mwaka mmoja ama miwili, sawa. Mmeshaikosana? Fanya hivi, endo mchokoze ndio akasirike, mkosane, uone vile anakasirika. Sasa wewe umekuwa shetani wa kujaribu watu. Kuna mmoja alifanya hivyo, walipokosana walikosana nikaenda ikiendanga, iliisha hivyo. Is it according to the will of God? Tafakari zaidi. Kwa hiyo basi kuna mashauri utapata, iwe ni katika masuala ya ndoa, masuala ya kazi, masuala ya biashara, masuala ya ukulima, iwe ni masuala ya idara, a certain department, iwe ni masuala kwa rais, uongozi na kadhalika. Kuna watu watakuja kupa shauri, lakini sio kila shauri. Mwangalie mfalme hapa, kama si tu Mungu kumsaidia, kwa sababu ilikuwa Danieli akufe na anaaga dunia kwa kitu ambacho hakipo, angemwaga damu isiyo na hatia. Angemwaga damu isiyo na hatia. Ni vile tu Mungu alituma malaika pap wakafunga vinywa vya simba, lakini hiyo damu ingemwagia isiyo na hatia, na damu hiyo ingekuwa juu ya nani? Ya huyo mfalme. Na saa hizo kumbe yeye alishauriwa tu. Mara kuna watu wamejipata kwa makosa, wamejipata kwa soup, wamejipata kwa matatizo ambayo hata wenyewe hawajui kiini vizuri, walishauriwa tu. Kuna mtu sasa hivi ametengana, ameacha ndoa yake kwa sababu ya ushauri tu. Kuna mtu anakuja anaona kwa ndoa, anakushauri vibaya ili mwachane, uone huyu mwanaume ni mbaya, uone mwanamke ni mbaya. Kumbe labda ni interest yake, anapenda huyo mwanaume. Ukishatoka anaanza kunyemelea pole pole, anajifanya yeye ndio mzuri, yeye ndio malaika. Chunga sana ushauri ambao unapewa. Huenda unapewa ndio uache huduma, huenda unapewa ndio backslide, huenda unapewa. Mfalme alipewa ushauri akafuata. What happened later? Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Sio kila ushauri ambao unapewa na yeyote yule unastahili kuchukua. Wakati mwingine mwambie tu Roho Mtakatifu akusaidie upate kuelewa na kujua njia ya kufuata kwa jina la Yesu. Amen. VMM ukipenda Victor Mandala, tuendeleze hapo kesho. Nisi tuendeleze hapo kesho. Mungu akitujalia, panapo majaliwa, of course panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akutende wema, na iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ili uweze kuwasiliana nami tusemezane pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo enenda pale 0722 24 39 49. Niko na WhatsApp, iko na SMS, iko na calls unaweza piga na kadhalika. Niko na M-Pesa pia. Kwa hivyo unaweza tumia whichever Unaweza sema ningependa kuwa pia baraka kwako, kikombe cha kahawa kunywa pale. Msimu wa baridi huu, tuliza baridi, eh? Ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo popote pale ulipo, karibu. Nambari ndio hiyo, 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe, ndio tupate kuhubiri kwa pamoja, tusaidiane. Number one, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando, alama ya kengele, just click kwa hiyo. Then hapa juu kuna link, just highlight the link, copy and share kwa timeline yako wherever, na zaidi pia weka comment yako hapo chini, sema amen kama niwe nazungumzia, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, na zaidi pia kama una comment yoyote semezana nami pale. Mi hapa ni VMM, nasema hivi kwamba sio kila ushauri unaopewa unastahili kuuchukua, unastahili kuutilia maanani, kwa sababu wengine wa washauri wako ni watu ambao wako tu na personal interest, inaweza ikakuingiza kwa taabu. Hivyo basi hekima ya Bwana iwe juu yako na usichukue tu. Sio shauri zote ni mbaya, kuna ile nzuri, lakini sio kila ushauri it's meant for you. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.